Lakini dogo akamuonesha mwamba kitu ambacho kuwa amekiiba katika eneo hili la ofisi. Kule ofisini umeme umekatika, kila mtu amebaki anashangaa tu. Nicole aliletewa kitambulisho cha watu ambao anaaminika kwamba walikuwepo katika kile kisiwa. Mwamba akaeleza kwamba taarifa nyingi zimefichwa katika hali ya usiri na hizo ndo baadhi pekee ya taarifa ambazo aliweza kuzipata. Hivyo akasema kwamba miongoni mwa watu walikuwepo katika kisiwa, mawasiliano yao ndo hayo hapo, unaweza ukawatafuta ili kuweza kujua na kupata taarifa zaidi juu ya mume wako. Katikati ya maongezi, Dion akajitokeza na kumwambia mama yake kuwa alifanikiwa kumuiba huyu mdudu katika eneo lile la maabara. Huku tunaonyeshwa mzee mmoja anayefahamika kama Walter. Huyu mzee alikuwepo miongoni mwa wale watu waliokuwa wameenda katika kile kisiwa. Sasa anaishi katika nchi ya Marekani na hapa anaishi na mtoto wake wa kiume. Sasa alikuwa ametoka nje kwenda kumtazama mwanae kwani kulikuwa na dalili ya mvua. Alipogundua kuwa radi itapiga, basi akamwambia haraka mwanae akimbilie ndani na huku akaizingira nyumba yake kwa majani mengi kwa kutumia uwezo wake wa miujiza. Lakini baadaye tunaonyeshwa kuwa ni kama radi ilikuwa imepiga na mzee huyu haikufahamika wapi alikokuwa ameelekea, ila sini na ama. Hii siku ya Dion mara baada ya mama yake kurejea kutoka kazini, akaamua kumpeleka katika maeneo ya pati ambako huku dogo katika harakati zake za kuendelea kucheza na kuendelea kuchezea vitu ovyo, bahati mbaya akawa amechezea kitu ambacho kikaenda kutoboa lile puto ambalo lilikuwa limejaa upepo. Lile puto upepo ukaisha wote. Sasa wakati huo mama akamchukua mwanae na kumpakia katika gari. Lakini wakati wote huo yule mfanyakazi anayefahamika kama Suzana ambaye alikuwa anafanya kazi katika ofisi ambayo baba yake pia alikuwa akifanyia, alikuwa akimtazama kwa umakini sana dogo huyu. Sijajua ana siri gani. Mama akiwa kwenye gari akaendelea kumkumbuka mume wake na wakati huo akawa anatabasamu na kuhuzunika. Sasa ukweli uko hivi, Sharon na Mark walikuwa ni marafiki wa karibu sana. Siku moja wakati wanafanya matembezi yao karibu na mto, wakagundua kuwa kulikuwa kuna hali ya mvua. Radi zilikuwa zikiendelea kupigwa. Sasa kwa sababu Sharon alikuwa ni mwoga sana wa radi, akajikuta anaangukia katika maji, jambo lililosababisha mwamba Mark kujitolea na kwenda kumsaidia. Ni kweli alifanikiwa kumsaidia, lakini dakika mbili mbele na mtu mwenye misili ya umeme aliweza kumchukua mwamba na kummeza, lakini Sharon akafanikiwa kutoroka katika eneo hilo husika. Sasa hii ndio ukweli ambao umejificha nyuma ya pazia ambao hakuna anayeweza kufahamu isipokuwa ni Sharon mwenyewe aliweza kushuhudia tukio hili la kupotezwa kwa mwamba Mark. Leo Mark akamtembelea mtoto wake katika njia ya miujiza. Wakati anataka kumgusa akawa anashindwa. Inaonekana kuwa ni nafsi iliyo hai ambayo inazurura tu. Sasa dogo akawa ameshtuka kana kwamba kulikuwa kuna radi, akachukua teleskopu yake na kuweza kutazama umbali mrefu sana, na hapa akagundua kuwa radi ilikuwa ikipiga misili ya mtu ambaye anaonekana kwa mbali sana. Lakini dogo hakuzingatia sana. Kesho yake imefika asubuhi, akawa amefika katika maeneo ya darasa. Hapa akakutana na yule rafiki yake mlemavu anayefahamika kama Esperanza, ambaye akawa anasema kuwa siku ya jana aliweza kushuhudia kitu cha ajabu sana ambacho hajawahi kuona katika maisha yake. Akaomba kichole ili dogo aweze kumtafsiria. Baada ya kukamilisha kuchora mchoro huu, ndio dogo akagundua kuwa huu mchoro ni wa picha ya ile ambayo aliweza kuitazama siku ya jana radi ilipokuwa ikipiga. Na huyu mtoto mlemavu anadai kwamba kuna kitu kiliibiwa katika maabara na huyu mtu radi ndiye anakitafuta kutoka kwa huyo mtu aliyekuwa ameiba. Dogo akajisikia vibaya sana kwa sababu ni kweli ni yeye alikuwa ameiba kitu kutokea maabara. Baadaye akawa amerudi nyumbani na akamwambia mama yake kuwa aliweza kutembelewa na mtu radi, mtu ambaye aliweza kumtambua. Mama yake moja kwa moja akaifananisha na ile picha ambayo alikuwa ametumiwa na Sharon, akasema kwamba hii ndio picha ambayo iliweza kumvamia baba yako na kuweza kumchukua. Radi ni kitu cha hatari zaidi katika maisha yake kwa sababu ndicho ambacho kiliweza kumuua Mark mume wake. Baadaye Patty anaonekana katika maabara. Hapa anaelekezwa ni vitu gani ambavyo vilichukuliwa katika kile kisiwa na kwa lengo lipi. Lakini huyu mwanamke akawa anasema kwamba wanyama wote hawa tuliwatoa katika kile kisiwa, ila bahati mbaya ni kuwa kila wakiumwa ugonjwa wote ule hawaponi kabisa. Lakini pia akamweleza kwamba udongo ulio katika kile kisiwa ni udongo wa tofauti zaidi, hivyo anatakiwa wafanye utafiti ni kwa nini wanyama walio katika kile kisiwa hawawezi kuishi katika mazingira haya ya kawaida. Mwamba akawa amepewa hiyo assignment ya makazi. Huku nyumbani mama alikuwa amempigia simu Sharon na kuomba kuonana naye, lakini kumbuka kwamba Sharon ana uwezo wa kutokea mahali popote pale kwa sekunde. Akawa amejitokeza na hapa akamwambia kuwa nitakufundisha namna gani mwanao anaweza kujikomboa pindi anapomuona huyo mtu wa radi, kwani ni hatari zaidi katika maisha yake na anaweza kusababisha umauti. Baadaye akiwa katika chumba cha siri, basi Sharon akaanza kumfundisha Dion namna gani anaweza kujificha kutoka katika hatari. Kumbe akaanza kumwambia kwamba ukiona hatari yoyote ile unafanya hivi kuweza kujificha. Bahati nzuri kuna mtu akawa akiingia katika maeneo haya ya basement. Kweli kabisa wakatumia mbinu yao hiyo ya kishirikina wakafanikiwa kujificha, kitu ambacho ikawa ni mafanikio makubwa sana kwa mtoto huyu Dion. Basi mwisho wa siku mama yake nyakati za usiku akawa amekuja katika chumba alichokuwa amelala Dion, na hapa aliweza kuikuta ile saa. Kumbuka kwamba hii saa ilikuwa ni saa ya baba yake na mwamba Dion. Alimuita haraka Sharon na alipoenda kuichunguza ile saa aligundua kuwa ilikuwa na orodha ya majina ya watu wote waliokuwa wameshiriki katika kile kisiwa kufanya tafiti. Kitu pekee ambacho walikuwa hawajagundua ni kwamba kulikuwa kuna drone ya siri sana iliyokuwa ikipeleleza nyumba yao, na hapa kumbe alikuwa ni Suzana ambaye alikuwa akimchunguza mtoto Dion, na aligundua kuwa kumbe Dion ana nguvu za miujiza, kwa sababu wakati huo Dion alikuwa na uwezo wa kujipoteza na kujirudisha, kitu ambacho kiliweza kuonekana katika drone ya siri iliyokuwa imetumwa na Suzana. Sharon baada ya kupata taarifa na zile orodha za watu wote waliokuwa wamepata uwezo, basi moja kwa moja akaenda kumtembelea Walter, yule mwamba ambaye anafanya kazi katika maeneo ya mashamba. Lakini alipoweza kufika huko na akagundua kwamba kumbe kulikuwa kuna ule mzimu wa radi ambao ulikuja na kumchukua, kitu ambacho kikamhuzunisha sana. Hapa akakutana na mtoto wake ambaye alikuwa analelewa na anti. Sasa anti anaamini kwamba Walter aliweza kuadhibiwa kutokana na dhambi alizokuwa amezifanya, kitu ambacho mtoto akakataa na kusema kuwa babangu hakufanya dhambi yoyote ile. Upande wa pili tunaonyeshwa Dion akiwa na anko wake ambaye ni Kati, moja kwa moja akiwa anampeleka shuleni. Sasa Kati amefika katika maeneo haya njiani, akamwambia kuwa yule mbwa uliokuwa umemtibia amepona na amekuwa ni mbwa wa kwanza kupona katika sayari hii ya kwetu. Dogo alifurahi sana, lakini akataka kumtibia anko wake tatizo la kichwa ambalo linamsumbua. Alipokuwa anajaribu akagundua kwamba yeye ndo akawa anapata shida zaidi baada ya kumtibia huyo anko wake, kitu ambacho kikalazimisha aweze kupelekwa hospitalini. Lakini wakati huo katika maeneo haya nje ya shule alikuwepo huyu mwanamke anayefahamika kama Suzana ambaye wakati wote alikuwa akiwatazama. Sasa hapa tunaonyeshwa kuna mwanamke mmoja ambaye ni nesi katika hospitali, alikuwa amemchukua dogo na kwenda kumtibia. Mama yake akapokea simu kuhusiana na kuumwa kwa mtoto wake. Haraka sana akawa amejiandaa kuelekea hospitalini, lakini huko hospitalini mtoto akachukuliwa damu na kupelekwa katika chumba cha maabara. Dogo alipofika mamake akaanza kujaribu kuonesha uwezo wake, lakini bahati mbaya ikawa, lakini dogo kila alipokuwa akijaribu kuonesha uwezo wake kwa maana ya kufanya miujiza, akajikuta kwamba hana uwezo huo, kitu ambacho kikabaki kinamshangaza sana mama yake. Imekuwaje mtoto wake hana uwezo tena? Alipokuja Perry akaja kuelezea uhalisia wa kwamba dogo alipokuwa amemfikisha katika maeneo ya shule, ghafla alikuwa amejisikia maumivu ya kichwa. Hivyo dogo akajaribu kuanza kumtibia, lakini ajabu ni kwamba akajikuta dogo anaanza kuumwa yeye. Mara nyingi Nicole alipokuwa akifika katika hospitali hii alikuwa akimwambia huyu nesi kwamba mtoto wake ana uwezo wa miujiza, lakini nesi alikuwa anakataa. Ila leo alipofika hapa hospitalini alishangaa sana na kuona kwamba dogo alikuwa anaelea. Hapa akaamini kwamba mtoto huyu ana nguvu za miujiza. Haraka sana akawahi katika chumba cha siri kwenda kuta taarifa zote za huyu dogo, kwani watu wasije wakafahamu jambo hili. Huku Sharon alipokwenda kumtembelea mtoto wa Walter akawa anamueleza kwamba baba alinilinda kwa mizizi mikubwa sana, alafu yeye akawa amechukuliwa na radi. Basi alipoyasikia hayo akasema ninaondoka. Lakini mtoto huyu akamwambia naomba niondoke na wewe, lakini akamwambia hapana, siwezi nikaondoka, nitakuacha wewe hapa nyumbani peke yako. Upande wa pili tunaonyeshwa huko hospitalini ambako alikuwa amelazwa Dion. Dogo hali yake ikabadilika na kuwa mbaya. Hapo hospitalini kila mmoja akachanganyikiwa kuanza kutoa huduma ya kwanza, lakini ghafla dogo nguvu zake zikajitokeza na kuweza kumtibia dogo. Wakati huo huo mamake akamchukua na kuanza kumtoa nje ya hospitali, lakini kuna watu ambao walikuwa wamekuja na mavazi ya pinki na wakasema kwamba dogo anatakiwa kuchukuliwa na kupelekwa karantini, kitu ambacho kikabaki kinamshangaza sana mama yake. Karantini kufanya nini na mwanangu ana tatizo gani? Baada ya polisi kufanikiwa kumzuia, basi moja kwa moja akaunganisha mpaka kwenda katika kampuni anayofanyia Suzana. Huku alijua tu kwamba mtoto wake ndiko alikokuwa ameletwa. Akaanza kufanya fujo, lakini baadaye Suzana akamleta na kumwambia kwamba mwanao ana uwezo wa kustajabisha sana, anatakiwa kufanyiwa utafiti. Lakini mama akasema kwamba naomba tufanye deal, nimchukue mwanangu asifanyiwe utafiti huo, bali mimi nitawaletea mtu ambaye anastahili kufanyiwa utafiti. Nyakati za jioni, Nicole akiwa pamoja na Sharon walikuwa wakizidi kuongea, akamwambia kwamba usalama wa mwanao ni baada ya wewe kuhama katika eneo lile ambalo ulikuwa mkiishi, kwani tayari yule mtu wa radi ameshagundua wapi walipo. Ndio maana nyakati za usiku alisikika sauti, na dogo alipoweza kuchungulia katika anga aligundua kuwa mtu wa radi alikuwa anaonekana, hivyo ni hatari kabisa kuishi katika maeneo hayo. Lakini akamweleza siri nyingine kubwa zaidi na kumwambia kuwa jitahidi sana mwanao mwepushe na mwamba anayefahamika kama Pat, huenda akawa ni hatari zaidi kwa mwanao. Bidada alistaajabu sana kuyasikia haya, nimwepushe na Pat kwa nini? Kwa nini? Alijaribu kulalamika sana akisema kwamba Pat ilikuwa ni mlezi wa huyu mtoto kutoka muda mrefu sana na amekuwa rafiki yake, hawezi kuwa adui yake. Mapema alfajiri Pat akawa amefika nyumbani kwa Nicole. Sasa Nicole ashaonywa kwamba asiruhusu kabisa mwanae kukutana na Pari. Sasa akabaki anashangaa. Leo Pari akashtuka kitu, akasema kwamba ni kama kuna kitu unachonificha Nicole, lakini kweli kabisa Nicole alikuwa amezuiliwa na Sharon kumkutanisha mwanae pamoja na huyu mtu. Basi baadaye mwamba akabidi kuondoka, lakini akasema kwamba ninahisi kuna kitu tofauti ambacho unanificha. Sasa mwanamama Sharon akaamua kumchukua Dion na kumhamisha nje ya nyumba hii. Baada ya kukamilisha tu kumhamisha, akamshuhudia mwamba Pati akiwa anakuja ndani ya hii nyumba. Akaenda akamzuia katika njia. Alipomzuia akagundua kwamba kumbe huyu ndio mtu wa radi ambaye anaua watu wengi sana. Hii ikawa ni bonge la hatari. Kumbe adui bana ni mtu wa rafiki kabisa wa familia. Baadaye akapigiwa simu kutokea kwa Suzana akimwambia kwamba mitambo inaonyesha kwamba gharika inaonekana katika nyumbani kwako. Basi bidada akaanza kuendesha gari kwa haraka sana, lengo arudi nyumbani kwake kuweza kuzuia gharika hiyo simtafune mwanae. Lakini alipofika akagundua kwamba radi tayari ilikuwa imeshammeza Sharon mbele ya macho yake. Haraka sana Nicholas akaingia ndani kwenda kumsaidia mwanae, hapa akamkuta na wakatokea mlango wa nyuma wa nyumba hii. Sasa naye Pati akajibadilisha na kuwa kawaida kabisa, akaingia ndani ya nyumba kumtafuta. Baada ya hapo akaelekea moja kwa moja kwa yule nesi ambaye huwa anawatibia, na hapa akasema namuulizia Nicholas kwa sababu mwanae kidogo hali yake sio nzuri kwa kipindi hiki, nataka kujua hali yake inaendeleaje. Lakini huyu nesi alijibu kwamba Nicholas amesafiri kuelekea kwa babu yake kijijini huko. Lakini Mwamba akasema sawa, nitamfuatilia. Nicholas akachukua gari na kumsafirisha mwanae kumpeleka vijijini sana katika nyumba za maficho. Wakati huo Pati akamtumia message na kumuuliza uko wapi, akamwambia kwamba sehemu niliyopo sitakuweza kukwambia, lakini niko sehemu salama ya maficho. Basi Mwamba kupitia hiyo simu akaweza kugundua kwamba ni wapi bidada alikokuwa ameelekea. Haraka sana akajibadili na kuwa katika mfumo wa radi, akaanza kunguruma jirani na nyumba hiyo. Bidada aliposikia hayo akaanza kuidhibiti nyumba yake kwa kuiwekea vitu vizito ili kitu chochote kisiweze kufanikiwa kuingia ndani ya nyumba hii. Baadaye baada ya ukimya akaamua kwenda kufungua mlango, na hapa aligundua kwamba kumbe pale ndio alikuwa katika eneo hili. Basi dogo haraka sana akajibadilisha na kuweza kupotea na kutokea katika eneo la shule, kwani alikuwa ameelekea shuleni. Kitu hichi kiliweza kusaidia, lakini alipoweza kumtazama Mwamba akagundua kwamba Mwamba alikuwa na kovu. Akamuuliza kwa nini umepata makovu haya? Akasema makovu haya ni mwanao alikuwa anamtibia mbwa. Wale mbwa hawawezi kutibiwa hata kidogo. Kwa hiyo nikachukua ule ugonjwa akanihamishia mimi pasipo yeye kujua, na yule mbwa akawa yuko salama. Kiufupi ni kwamba nampenda sana mwanao na sipo tayari kuruhusu jambo lote baya liweze kumtokea, kwa sababu nimemzoea kutoka alipokuwa mdogo mpaka wakati huu alipoweza kukua. Ni mtoto wa rafiki yangu, lazima nimpende na lazima nijali wapi ambapo yupo na wapi anapoelekea. Unisamee kama ndakuwa najali sana juu ya mwanao kiasi ambacho nimekuwa kero pia. Hasa katika kuongea sana huku, mwisho wa siku akajikuta analopoka kwamba yeye ndio anayewapunguza hawa watu ni miujiza na yeye ndio mtu wa radi, kitu ambacho kikamshangaza sana bibie. Na hapa Mwamba akaanza kuonyesha silika yake na kujikuta kwamba anageuka na kuwa radi kamili, kitu ambacho kikamsababisha bibie kukimbia sana na kutoka ndani ya hiyo nyumba. Na huku akatoa taarifa kule shuleni kwa kumwambia Suzana kwamba mfanyakazi wake ndio mtu wa radi na wakati wote ule anaweza kusababisha madhara popote pale watu walipo wenye uwezo. Kambili nyingi Mwamba katika uwezo wake wa radi akawa amefika katika maeneo ya shule, na hapa alipoweza kufika akamkuta Dogo. Na Dogo wakati wote anamwamini huyu jamaa kwa sababu ndiye aliweza kushiriki katika malezi yake. Akamwambia kwamba naomba unitibie kwa sababu ninaumwa ugonjwa wale mbwa ambao ulikuwa umewatibia. Dogo hakuwa na namna yote, akaanza kumtibia Mwamba. Kabla hajamalizia, mama yake akawa amewasili katika eneo hilo. Jamaa alipoweza kumwona mamake amekatisha mchakato huu, akamkamata mguu na kusema kwamba Dion, kama usipoweza kunisaidia mimi na nikaweza kupona kutoka katika ugonjwa huu ambao ulinitupia kutoka kwa mbwa, basi mama yako hakika anaenda kufa. Dogo hakuwa na namna yote, ikabidi kurudi na kwenda kuendelea kumalizia matibabu aliyokuwa akimfanyia Mwamba. Hasa mbadala wa kutengeneza tiba ile alitengeneza moto na kuweza kumzuru Mwamba. Baada ya hapo akawa amekimbia. Jamaa akakasirika sana na kujibadilisha na kuwa radi kamili. Hapa akaanza kufanya fujo ovyo ovyo. Mwisho wa siku bwana akaingia katika maeneo ya shule ambako alikuwa amejificha kina Dion, na hapa Suzana alikuwa amewasili na kikosi chake cha kuweza kuzuia watu kama hawa, lakini hawakuweza jambo lote, kwani huyu mtu radi aliweza kuwavamia wote na kuharibu kabisa. Sasa baadaye wakaanza kujitahidi, mamake na Dion akaendelea kutumia vifaa vya kuzuia radi, huku Dion naye akishambulia mashambulizi makali. Wakafanikiwa kuweza kumshambulia huyu mtu wa radi, akapasuka vipande vipande. Nafsi za wale wote waliokuwa wamewachukua zikawa zimerudi, na babake akawa amekuja moja kwa moja na kukutana na mwanae ambaye ni Dion. Akamwambia kuwa sijarudi nikiwa kamili bado, kwa sababu bado kile kiumbe kinaishi. Hivyo basi unatakiwa kuendelea kuwa makini na zaidi uongeze umakini katika mashambulizi yote, kwani bado sijarudi katika hali ya ubinadamu. Dion akaidi kwa kusema kwamba nitapambana baba na kukurudisha katika hali yako ya kawaida, ni swala la muda tu. Baadaye Mark akawa amekumbatia familia yake na kuiaga, kwani bado hajawa kiumbe kamili kuweza kuishi katika dunia. Huku upande wa pili tukaonyesha yule dogo ambaye babake anafahamika kama Walter. Hasa alipokuwa akitembea, nyuma yake ilionekana ile alama ya Mungu Radi. Hivyo basi mzimu wa Pati ukawa uko ndani ya mwili wa dogo anayefahamika kama Pati, kitu ambacho Sharon aliwasihi na kuambia kwamba wanatakiwa kutengeneza undugu na yule dogo ili asiwe kwenye hatari. Sasa watakaporudi mjini kwenda kutengeneza undugu na yule dogo, hatari ni kwamba watakuwa wamekaribiana na hatari kuliko hatari ya mwanzo. Huo ndio ulikuwa mwisho wa season ya kwanza yenye vipande 9 tu iliyotafsiriwa vyema na mwamba anafahamika kama Bob DJ. Kuipata season hii unaweza ukanitafuta kupitia nambari za simu za 0622113984 ama unaweza ukanicheki kupitia WhatsApp namba ama ukajiunga ndani ya group letu kupitia link inayoonekana hapo chini, na utachangia mtoni wa shilingi 2000 tu ili kuipata kazi hii ikiwa imetafsiriwa uweze kupata uhondo kamili wa season 1. Sasa tunaelekea katika season ya pili muda si mrefu mara baada ya kuingia katika tamthilia yetu ya mwanafunzi aliyesoma chuo cha watoto wa kike pekee.